KTN News. Get the whole story.
Na mtazamaji, suala la mihadarati ni suala ambalo limekita mizizi katika jamii na kaunti ya Kiambu ni mojawapo wa kaunti ambazo zimetajwa kuwa na viwango vya juu vya watu ambao wanatumia mihadarati na vile vile pombe haramu kiasi cha kwamba wanashindwa hata kujitambua katika jamii. Tuko katika kituo cha kurekebisha tabia, kituo cha Wonder Peace Wellness Center. Nitakuwa nakutana na mwanzilishi wa kituo hiki atuambie pengine msukumo wake ulitokana na nini, anatekeleza vipi wajibu huu, panda shuka zake. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, karibu tuandamane hadi tamati.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gishui Kariuki. Mimi ni mkurugenzi wa hii institution inaitwa Wonder Peace Wellness Center. Na tumekuwa tukifanya kazi hapo kusaidia watu ambao wameathirika na matumizi ya pombe na mihadarati na addictions tofauti tofauti. Tumekuwa hapa tangu mwaka wa 2015. Kwa tukiangazia kimasomo, mimi ni daktari wa medicine. Ninayo shahada ya uzamifu katika Masters of International Health na nimefanya saikolojia, na ndiposa nikaamua tukiangazia maneno ya kuangalia jinsi ambao vijana na watu kwenye jamii yangu wameathirika na shida ya matumizi ya madawa na pombe, tukaamua ni vema tusaidie society kwa sababu kunao upungufu wa usaidizi huku kwetu.
Mlianza mwaka wa 2015, msukumo ulikuwa upi? Nini kilikushinikiza? Kwa nini wewe kama daktari ukaamua kwamba uanze kituo cha kurekebisha tabia za watu ambao sana sana wanajihusisha kwenye mihadarati?
Msukumo wangu ulianza nilipomaliza masomo yangu pale Urusi. Pale niliona ya jinsi ambavyo kule nchi ya Urusi wanavyosaidia watu ambao wanatumia pombe na mihadarati kupindukia. Na nikaona jinsi ambavyo wanaweza kurekebisha tabia za watu na watu kusaidika na kurudi kuwa watu ambao wanasaidia jamii zao, familia zao, na wakawa watu ambao wanaweza kubuni na kusaidia na kupata hata riziki. Nilipokuja huku kwetu nyumbani baada ya miaka 6, nikakuja nikagundua shida ya pombe ilikuwa imezidi sana huku kwetu. Tayari nilipata kuwa vitongoji si vitongoji tena, tayari vimekuwa kama townships, na vijana walikuwa wamekata tamaa ya maisha na matumizi ya pombe na mihadarati ilikuwa imezidi. Ninao marafiki ambao nilikuwa nimerudi nafikiria tutasherehekea nao jinsi ambavyo tunavyosonga kimaisha, lakini hapana, nikawapata wako katika matatizo yale. Nikaenda niposa nilipoingia kwenye internship ambayo tunaita, na nikafanya kazi pale Nyeri na huko pia nikaona kuna shida, kuna janga hili. Nikajiuliza kwa nini hatuwezi pata jinsi ya kusaidia hawa watu. Na kuzidisha, kunaye mtu ambaye naweza muita babu yangu ambaye tulikuwanga marafiki tangu utotoni, alinilea tukisema vile kama babu, na yeye alikuwa pia yeye ameanguka kwenye lile janga la kuwa anatumia pombe kupindukia, lakini hakuwa anaweza kupata usaidizi popote ambapo angeweza, ambapo mahali ambapo angepata unafuu. Na mimi nikakaa nikasema, kwa sababu tunayo nyumba na tunayo ardhi, na mimi mwenyewe situmii ardhi hii, nafanya kazi kwingine. Nikasema wacha tujaribu tuone jinsi ambavyo tutasaidia watu.
Naam, ningetaka utueleze shughuli yenyewe mnaifanyaje? Kwa mfano, mtu atajuaje kwamba kuna hiki kituo na pengine anapokuja hapa anapitia mikakati ipi mpaka mwisho tunasema kwamba sasa huyu anaweza akarudi katika jamii na aendelee kutekeleza wajibu wake?
Tulianza pale, tulikuwa tuko daktari wawili tu ambao walikuwa wanasaidia hapa, na mtu ambaye tena alitusaidia sana kubuni hiki kituo ilikuwa mzazi pia alitusaidia sana, na kanisa, na tukashikana mkono na tukaanza kituo hiki. Kusema kweli, watu wengi huwa ni jamaa na jamii yao huwa analeta watu ambao wameathirika na matumizi ya madawa, kwa sababu ugonjwa huu, kwa sababu ni ugonjwa na ni ugonjwa wa kudumu, mtu akiwa ameathirika nao huwa mwenyewe hawezi hana ule uwezo ama ile ana nia ndio, lakini hana ile nguvu ya kuja mwenyewe na kujileta. Watu ni kidogo sana ambao wana hiyo nguvu. Sana sana ni mtu ambaye anayempenda mtu huyu, anamuona ameathirika kwa muda, ndio ambaye huwa anamleta na anaanzisha hiyo safari ya kupata matibabu na usaidizi. So utapata mara nyingi ni mtu ni mke wake ama bwanake, mamake ama marafiki wanakuja, wanashikana, wanakuja wanamleta kwenye kituo na tunaanza safari pamoja na tunaweza kusaidia mtu yule kupata na kujirudisha na kupata huwa wengi wao wamepoteza mwelekezo, huwa wamekata tamaa ya maisha, na baada ya matibabu unapata mtu yule ameweza tena kujifaidisha na anaweza tena kurudi kwenye jamaa na kufanya kazi na familia yake. Tangu mwaka wa 2015 tumekuwa na watu takriban 600 ambao wamepitia katika kituo hiki, na tunaweza sema kwa ni asante kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa watu ambao tunafanya kazi nao. Tunayo matibabu yetu kadri watu asilimia 82 wameweza kufaidika na kutorudia pombe kabisa. Sasa kwa mwanzo matibabu huwa yanaanza mtu ambapo anapoletwa hapa na anaonekana na wanasaikolojia ama wataalamu wetu ambao wataalamu wa magonjwa ya kiakili wanaketi pale na hao ndio wanaweza kufanya the primary assessment, ama wanamwangalia na kusema ndio huyu mtu anahitaji sana matibabu haya, na tunaanza pale na kufanya admission ama na tunamuongoza. Tunaanza na kitu ambacho huwa tunafanya cha kwanza kinaitwa detoxification. Detoxification ni kutoa ile pombe ama zile dawa mtu amekuwa amekitumia kwa muda kutoka kwenye mwili, na hiyo huwa ni hapo ndipo chanzo cha matibabu. Baada ya matibabu hayo huwa tunamtibu kitu wiki 2 wiki 3 vile. Kisha anaingia kwenye awamu ya pili ambayo ni rehabilitation, ambayo sasa anaanza counseling, anaanza ku steps, the 12 steps of treatment. Na baada hiyo huwa anachukua muda wa miezi kama 3. Pale anaweza kuongea na wanasaikolojia, anaanza kupata jinsi za rehabilitation treatment ya kikazi. Huwa familia pia wanakuja pale, tunamuonyesha ama tunamrudisha katika ile hali ya kuwa mtu ambaye anaweza kunufaika na kuna kuipa jamii nufaa, kwa sababu amejirudia kuwa mtu ambaye ana afya nzuri na mtu ambaye akili zake zimerudi kiwango ambapo anaweza kufanya kazi.
Kwa majina yangu mimi naitwa Peter Matheri na mimi ni mlevi anayepona na pia mimi ni mshauri wa mambo ya uraibu, na naweza nikasema ya kwamba nimefaidika na hiki kituo cha Wonder Peace kwa sababu nimeweza mimi mwenyewe kutoka kwa hilo janga la ulevi, na pia nikaweza kujipata nimepata platform ya kuwa ninasaidia watu wengine wenye wanaathirika. So kitu ya kwanza, watu waga wanajificha juu ya unyanyapaa, na tena kitu ya pili, kuna wale wenye hawawezi kuelewa ya kwamba inakuwaga ni shida. Tena kitu ya pili, watu wengi wanakataa kutafuta matibabu kwa sababu ya ile maoni tofauti yenye wanakuwaga nayo kuhusu vituo vya kurekebisha tabia na pia kupata matibabu ya uraibu. Kuna wale wenye waga wanafikiria ya kwamba kituo kama hiki ni kituo cha watu wenye kidogo hawana akili timamu, wanachukua ya kwamba mtu mwenye analewa hana shida, akili yake iko timamu. Na kwa hivyo juu ya hiyo maoni tofauti na hiyo mambo ya unyanyapaa na kutoelewa, unapata watu wanajificha huko nje.
Kuna swala ambalo pia linajitokeza tunapokuwa kwenye swala hili la mihadarati, pengine tofauti, mtagunduaje kwamba huyu ni mtu ambaye tatizo linalomsumbua ni mihadarati, ni pombe, na kwamba pengine huyu sasa hili ni tatizo la kiakili ambalo pengine linahitaji kwenda katika, pengine linahitaji viwango vya juu vya matibabu, pengine Mathare ama pengine wanasaikolojia wa hali ya juu?
Wagonjwa ambao ama watu ambao wameathirika na matumizi ya pombe na mihadarati ambao huwa wanahitaji rehabilitation ama ambao huwa wanahitaji usaidizi ambao unapatikana katika vituo kama huku kwetu Wonder Peace, Ni wagonjwa ambao tayari ambao tumewatambua sisi wenyewe, kwa sababu mtu ambaye anatumia pombe kuzidisha kupitia kiwango, ndio mtu ambaye anatumia mihadarati kwa muda. Mtu huyu huwa anahitaji kwanza kufanya hiyo initial assessment, ndiposa tunaamua huyu mtu atasaidika na matibabu ya rehabilitation peke yake ama anahitaji usaidizi zaidi, ambapo anahitaji wanasaikolojia ama ana ugonjwa mwingine ambao unahusiana na haya matumizi ya pombe ama matumizi ya madawa haya. Iwapo magonjwa yake yanaweza tibika kutoka kituo kama hiki peke yake, ambapo hahitaji matibabu zaidi, kumaanisha kwamba tukiona ama tukifanya assessment tuone ndio pombe ndio inamwadhiri, na akiamua kuacha pombe ama tukimsaidia aache pombe, atakuwa mtu ambaye anaweza rudi katika jamii na kujisaidia, huwa anaingia katika kituo hiki. Lakini iwapo baada ya assessment yetu tunaona huyu mtu bado ana magonjwa mengine kando ya pombe na matumizi ya mihadarati, tutafanya the rehabilitation ya pombe na tumsaidie na ugonjwa huu, lakini hatuachi hapo. Tutamsaidia pia na ule ugonjwa mwingine, kwa sababu tunao wanasaikolojia na tunao watu ambao wataalamu wa magonjwa ya kiakili ambao watamsaidia kuweza kupata matibabu ambayo yanahitajika kwa ugonjwa mwingine ambao anao.
Umesema kwamba zaidi ya 80 wamepitia hapa, na pengine tuambie tu kidogo tukiwa kwa hiyo point, wale ambao tayari wamerudi katika jamii, je, wakirudi katika jamii huwa mnafuatilia mjue kwamba, maanake pombe ni kitu utaketi na marafiki kwenye meza useme unakunywa soda, lakini temptation surely unaona tu mimi yani siwezi, mkono unashitetemeka, unataka ushike.
Zaidi, yes. Ndio. Haswa
Sasa huwa mnafuatilia baada ya hapo, na pengine hali imekuwa
ndio. Hapa kwetu Wonder Peace huwa tunafuatilia mtu ambaye amepitia chini katika mikono yetu, huwa tunamfuatilia na tunasema lifelong. Kwa wakati ambao ako hapa duniani huwa tunamfuatilia. Huko ni kusema vipi? Kwa sababu tunajua ugonjwa huu ni ugonjwa wa kudumu. Ugonjwa ni kama diabetes nilivyokuambia hapo awali. Ugonjwa huu unahitaji huyo mtu kuwa anafuatiliwa maishani mwake mote. Kwa hivyo huwa tunapata ndio kunao ile mtu anasikia ile hamu ya kutumia pombe, na tunasema hapo hamna shida, bora tu yeye mwenyewe anaweza tambua amehisi ile hamu na anahitaji usaidizi wa kutoka pale. Ndiposa tunasema mtu ambaye kwa huo muda ambaye mtu yuko hapa, huwa tunamuonyesha jinsi ambayo atatambua zile hisia na kujua akiwa hapa kuna ile huenda ikawa atajipata kwenye ule mtego wake wa kutumia pombe, na tunampatia vyombo ama tools ambazo anaweza zitumia pale nje za kuhakikisha hajipati pale ama hajipati katika ile situation ambayo itampa hiyo changamoto. Pili, huwa kawaida hapa ukishapitia hapa kwetu huwa tunasema mpaka utakapohisi hauhitaji usaidizi wetu, sisi tuko hapa kusaidia. Kila every so often tu, hata hapa tuko nayo kitu ambacho tunakiita AA, Alcoholics Anonymous. Kumaanisha mtu akiwa hata pale nje anaweza kuja na akae na watu ambao wameathirika na pombe zile mbeleni na ama matumizi ya madawa, na wanaketi chini, wanazungumza na wanahimizana, wanapatiana motisha. Pia watu ambao tunafanya nao hapa, wanasaikolojia na counselors wetu, huwa wanafuatilia watu na tunawapatia wale watu ambao tunaita their supervisors ama watu ambao wamesafiri hii wamepitia huu ugonjwa na wanaweza kuwapa mawaidha. Kumaanisha huyu mtu akitoka hapa, hata akihisi ile hamu ya kutumia pombe ama hamu ya kutumia mihadarati, yupo ana uwezo wa kupigia mtu ama kutafuta mtu ambaye atamsaidia. Pili, iwapo huyu mtu atapata slip up, na hii ningependa sana sana kuwaambia watu ambao watazamaji wetu, huu ugonjwa ni ugonjwa wa kudumu. Huenda mtu akapata slip up akatumia pombe wakati mmoja. Tusiwe na ile haraka ya kuona kama huyu mtu hajabuni ama mtu huyu ameanguka ama tunamuita failure mapema sana. Hapana, slip up hufanyika. Cha muhimu ni huyu mtu asirudi pale pa matumizi ya pombe kupindukia.
Na pengine tuambie Ada ambazo mtu anatozwa, huyu ni mgonjwa ametoka pale katika jamii, pengine haijiwezi. Anapokuja hapa kuna ada zozote mnamtoza? Mafunzo yenyewe yanachukua muda upi kukamilika? Na pengine unapojibu hilo vile vile, utueleze pia ufadhili pengine unatoka wapi?
Oh, so hapa wagonjwa wakikuja hapa huwa wengi wao huwa wanajifadhili wenyewe. Wengi wao jamaa wanashikana, wanaweza kulipia hiki kituo. Uzuri wa hapa ni ati idadi ya pesa ambazo huwa watu ambao wanazitumia kwa matibabu ukilinganisha na vituo vingi vingine humo nchini, idadi yetu huwa tunalipisha kidogo. Ni ya kuwezesha tu kuwalipa madaktari wale, kuhakikisha watu wanapata kile chakula ambacho wanachokihitaji ili waweze kupona, kwa sababu huu ni ugonjwa kama tulivyoangazia mbeleni. Mtu anahitaji kuwa anapata proteins za kutosha, tunahitaji awe chakula ambacho anakipata ni kinamnufaisha. Ndio anapata huwa wana, kwa mfano hapa asubuhi mtu akiamka anapata kiamsha kinywa, chai ya saa 4 na uji, ama uji. Haya, anapata chakula cha mchana, cha saa 10 apata uji ama chai tena, alafu jioni wala chakula cha jioni, alafu anapata makazi yao pia lazima yawe mahali pasafi na ambapo mtu anaweza jibuni na kusema na kuhisi ya kwamba anaishi mahali pazuri, kwa sababu mambo haya yote yanaelekezwa kwa matibabu. Kwa siku huwa tunalipisha mtu kisiku 1500 kwenda 2000 depending on ugonjwa ule na vile na jinsi ambavyo tulivyo assess tukafanya hiyo assessment.
Na kulala na wanatoka, mtu ametamani kweli kurudi nyumbani kidogo tu hapo.
Au uzuri ni ati hapa tuna matibabu haya kama nilivyokuambia, ni ugonjwa huu kiini cha moja ya viini vyake ni ugonjwa wa kifamilia. Kwa hivyo watu wake lazima waje hapa na familia yake lazima wahusishwe katika matibabu, kwa sababu mtu kabla hajafika kiwango cha kuwa anahitaji matibabu ya rehab, huwa kuna ile amekosana na familia, wamekosana na wapenzi na watu ambao wanaishi pamoja pale kwenye jamii, na pia hao watu wanahitaji matibabu. Anayetibiwa hapa si mtu mmoja, ni yeye na familia na jamii yake.
Changamoto mnazokumbana nazo katika kutekeleza huu wajibu, huu ni wito, lakini kuna zile changamoto mnakumbana nazo. Pengine kuna wakati unakumbana na hizi changamoto unahisi kama ambaye afadhali niende nikae tu daktari niajiriwe kwa hospitali. Hospitali ni nyingi humu nchini, lakini kuna hizo changamoto na unakumbana nazo vipi?
Kusema kweli, changamoto ambalo huwa tunalipata huku kama wenyeji vituo vya kama hivi vyetu vya kusaidia kama hapa Wonder Peace vya kusaidia watu ambao wameathirika na pombe na matumizi ya mihadarati ni ufadhili, kwa sababu watu wengi ambao huwa wanaathirika huwa mwanzo hawana zile pesa ambazo wametumia ama pesa zao wamezitumia nyingi yazo ama hela zao wamezitumia tayari katika harakati ya kutafuta ile pombe ama kutafuta dawa zile mihadarati ile. Kwa hivyo lazima wachangiwe na familia zao. Ya pili ni kwa sababu ufadhili wa rehabilitation bado hujakita mkiki katika insurance companies, huwa hizo hazilipii matibabu haya. Kwa hivyo unapata lazima familia ya mtu ambaye ameathirika lazima warudi kwenye mfuko na watu wanazipata hizi pesa. Kwa hivyo ufadhili ndicho kitu ambacho kinatusumbua sana katika harakati hii ya kusaidia watu. Ya pili ni kukosa ni hii serikali na pia jamii haijatambulisha huu ugonjwa kama hawaangalii huu kama ugonjwa, wanaangalia ni kama utovu wa nidhamu ama mtu yule kuwa mdhoofu. Hapana, huu ni ugonjwa kama ule mwingine, na iwapo tutaweza kuwasaidia watu kama hawa na kuangalia kama ugonjwa, pia tutaweza pale pia kutilia maanani ya kuangalia maneno yake kwa kina kiasi. Pia tunapata ya kwamba watu ambao jamii yenyewe haijakubali jinsi ambavyo sisi tuna kufahamisha watu, ule kuwapatia watu ufahamu na kuwaelimisha watu kuhusu huu ugonjwa, kwa sababu ingelikuwa ni uwezo wetu, tungelipenda kila shule watu wanaambiwa na kuelekezwa kwamba kuna ugonjwa kama huu na jinsi ambavyo wanaweza epukana, kwa sababu kinga ni heri kuliko kutibu.
Na mwisho kabisa, Kuna yale maono mko nayo, ndoto, mfano miaka 5 kutoka sasa, mnataka kujiona wapi nyinyi kama hiki kituo cha Wonder Peace Wellness Center?
Ndoto yetu hapa ni kuwezesha kila mtu ambaye ameathirika na matumizi ya pombe ama mihadarati kuwa na uwezo wa kupata matibabu na kuweza kusaidika na kuweza kujibuni na kupata zile tools ambazo anazihitaji kuweza kuishi maisha ya kawaida, maisha ambayo anaweza furahia mwenyewe, maisha ambayo anaweza stahimilisha familia yake, maisha ambayo anaweza kunawiri. Na sisi tukiangazia tungependa kutoa ile akili ama yale mawazo ya wananchi wa kawaida ya kwamba ukitaka kupata ama ukitaka kuburudika ama kutoa stress lazima tukimbilie pombe ama mihadarati. Tungelipenda kama unavyoona hapa, sijui kama kuna michezo ambayo tunahimiza watu kuingia kwenye michezo. Tunahimiza kujaribu kutumia kama table tennis, tunaona pale kuna netball, kuna volleyball, tuna hata pool, na tunafundisha watu kucheza chess hapa. Yani vitu ambavyo vinaweza saidia mtu akiwa pale nje anapotaka kutoa ile stress ama kukaa chini na marafiki zake, ana kitu ambacho hakihitaji kutumia pombe ama mihadarati. Hizo tabia ambazo zinasaidia kijamii, hizo ndizo tungependa kuhimiza. Tungependa hiki kituo kikue. Kama tungeweza, serikali ingewezesha watu hivi vituo kupata NHIF kwa urahisi, kumaanisha watu wengi wangepata matibabu. Tungependa kituo kama hiki kikue pale mbele. Kama huenda ukawa uliona tunayo ardhi hapo, na pia hapa nyuma tuna ardhi. Tungependa tuweze kuanza kuongeza vitu ambavyo vinasaidia watu hapa. Huwa tunafanya vitu kama therapy, lakini si kwa kiasi ambacho tungelipenda. Tuna ardhi pale, tungependa watu waanze kujua jinsi ya kufanya ukulima. Tumeanza, lakini bado hatujaweza kufikisha kiwango ambacho tunaweza kiita chuo. Ndiposa mtu akitoka hapa, iwapo alikuwa hana kazi ama hana jinsi ambavyo atapata riziki, akitoka hapa amejifunza utaalamu fulani ama kitu fulani ambacho kinaweza msaidia. Ndiposa tutapanua hii institution, Mungu akitujalia, na inshallah.
Ndio maanake wewe ndio shujaa wetu Jumamosi ya leo. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana Cecilia.
Naam, bila shaka mtazamaji, usimuone dadako, ndugu yako, rafiki akiumia pale nje kutokana na mihadarati ama pombe, manake tuko na vituo vya kurekebisha tabia kama kituo hiki cha Wonder Peace Wellness Center, eneo hili ama mtaa wa Kimbo, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, kwa heri.